Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior. Mambo vipi mdau wa Kusini Icon? I hope uko poa, tena poa sana. Shout out sana kwa wanangu ambao mnatazama Kusini Icon kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, mzigo unaanzia hapa kwa dada anaitwa Mary ambaye amekuja kwenye hii nyumba kwa ajili ya kazi ya ulinzi wa getini, ila mwenye nyumba anaonekana kushangaa kwa kuwa bidada ni wa kike na kazi ya ulinzi wapi na wapi. Ila Mary akasisitiza sana kuwa anahitaji hii kazi ili kuweka sawa maisha, atafanya kazi kwa bidii na hatowaangusha. Mary akawa amekubaliwa kufanya kazi na akaruhusiwa kwenda nyumbani kujiandaa kwa ajili ya kufika kazini hapo kesho. Akawa amewashukuru sana, ila akawapanga kuwa ataenda nyumbani alafu atarudi jioni ili asichelewe siku ya kwanza kazini. Sasa mida ya usiku mzee anapokea simu na anaonekana anashangaa, na alipoulizwa na mkewe akadai kuwa kijana wao amezingua huko Marekani, hivyo anatakiwa kurudisha Nigeria haraka sana asije akasababisha matatizo. Basi kijana leo akawa amerudishwa nyumbani, ila anaonekana hana furaha kabisa kuwa hapa. Anaulizwa kwa nini amerudishwa nyumbani haraka namna hii, ila mzee anamwakia sana na akampanga kuwa kama angekuwa muamini mama yake ambaye ni mkewe, basi angepima DNA ili ajithibitishie kama kweli ni mtoto wake. Basi mzee na kijana wake wakawa wanatupiana maneno pale. Mwisho kijana wa kuitwa Chukudubem anaomba funguo za gari na anasepa nyumbani. Sasa Dubem leo ameopoa mwali, amepoa naye geto kidogo. Bi mkubwa anaingia ndani, mchizi anamwakia mama yake kwa nini anaingia bila hata kugonga mlango, anahitaji privacy zake. Ila bi mkubwa akampanga kwa mzee wake anamuhitaji, na mwisho mchizi akamfukuza hadi bidada baada ya kujifanya analeta ujuaji pale. Sasa mzee akauasha kwa mchizi kwamba masaa 24 tangu afike mjini, ila ameshapita na wadada wa mjini tayari, anajiaibisha mwenyewe, mjinga, na wewe ndo baba wa huyo mjinga. Mzee akawaka sana pale, ila Dubem akadai yeye ni mtu mzima, ana miaka 25, ana haki ya kufanya maamuzi yake. Sio kwangu, wakati unatumia pesa zangu na kila kitu changu, unapaswa kufuata kila nitakachokuambia, na sitaki kukuona na mwanamke yoyote yule zaidi ya Queen ambaye atakuja hapa, na usije ukaniaibisha. Sasa mida baadaye Queen amevimba mjengoni, akasalimiana na wazee pale, na jamaa akaenda kuitwa juu, ila patupu. Bi mkubwa analeta taarifa kuwa mchizi hayupo ndani. Anaulizwa Mary, anadai mchizi ameondoka masaa mawili yaliyopita, ila yeye hakujua kama anatakiwa kumzuia. Mzee akamaindi kinoma, na mwisho Queen akaaga na akadai atarudi siku nyingine. Sasa mida usiku Mary akaombwa akafungwe geti na alete funguo kwa mzee. Baadaye Dubem anarudi mtaani pamefungwa, na mdada anampanga kwa mwenye nyumba ndo amefunga geti na funguo anayo mwenyewe, hivyo hawezi kumfungulia. Mchizi akawaka ila akaambulia patupu. Sasa mida asubuhi bidada anaosha zake gari, ila mchizi anadai amfungulie geti, ila bidada yuko bize anaosha zake gari. Bi mkubwa akatokea na akamfungulia mchizi, akaingia na kumfuata Mary, ila bidada anawaka kwa huwezi kunifanya chochote, jaribu uone, nitakunyoosha ujinga wako huko huko. Bi mkubwa akawa anamzuia kijana wake asilete vurugu pale. Kwa nini umenifungia nje? Kwa nini? Wewe ni nani eh? Kibao. Mama akawa anaokoa pale, lakini wapi? Hivi unaingiaje kwenye nyumba yangu na kunipigia kelele mimi? Mimi ni baba yako, nimekuzaa wewe. Ni makosa niliyofanya ambayo natakiwa kuyarekebisha. Mwisho akampanga kuwa yeye ni baba yake na anatakiwa kusikiliza kila atakachokuwa anaambiwa na baba yake. Mzee akawa amesepa ndani. Mchizi akabaki anamlaumu tu mama yake. Sasa baadaye akavimba hadi kwa Mary. Wewe, ule ujinga wako uliofanya pale, ukirudia tena nitakunyoosha. Hutofanya lolote lile. Hauna aibu wewe. Wewe ni mtoto wa pekee wa hii familia. Unatakiwa kuwafanya wewe na furaha, ila wewe ni unagombana na mzee wako kila siku. Mpuuzi wewe. Mjinga wewe, kwa nini umenipiga? Usirudie tena, alafu usinijaribu. Utajutia hili na kuambia. Basi shetani akawa ametawala pale. Mchizi akavimba kwa mzee wake akadai kwa Mary anatakiwa kufukuzwa kazi, amemchapa kibao. Ila mzee akamuuliza umemfanya nini dada ya kupige? Mwamba hana majibu. Basi mida baadaye kesi ikasomwa pale, bidada akaelezea namna ilivyokuwa, ni kwamba akaamua kujilinda tu na si vinginevyo. Ila mchizi akashinikiza afukuzwe kazi, ila mzee akampanga yeye ndo amemwajiri na ndo ana haki ya kumfukuza, na akampanga Mary akaendelea na kazi zake kama kawaida. Mchizi akampanga mzee kuwa ataondoka mle ndani na asimtafute kabisa, na akapangwa kwamba Queen anakuja na ole wake asiwepo hapo nyumbani. Sasa mida baadaye Queen amevimba mjengoni pale, akasalimiana na mchizi, mwisho wazee wakawapa faraga pale, wakatwanga zao stori za hapa na pale kuhusu Mamtoni, na mwisho wakataka kupata juisi ya limao, mara Mary akatokea pale ghafla. Mchizi akamaindi kinoma, bidada akaomba msamaha alafu akasepa. Baadaye wapo geto wanakula raha za dunia. Mary akaingia ghafla pale, Wakamwakia kinoma, ila akadai kwamba kuna mtu kaja hapo nje anamuulizia baba yako. Nikamwambia hayupo, asisitiza kuwa anataka kumuona au aonane na mwanafamilia yoyote yule, ndio maana nikakufuata. Basi mchizi akavimba, na aliporudi akampanga bidada kuwa anasepa anapeleka faili kwa baba yake. Bidada akampanga kuwa asijali, atakuja siku nyingine tu. Sasa leo mzee na mkewe wanasafiri wanaelekea zao kijijini kwenye sherehe kidogo, na mzee akampanga Meli kuwa kama ikifika saa 2 usiku na Dubemu hajarudi nyumbani, basi anatakiwa afunge mlango asiingie ndani, mwambie anipigie mimi simu. Basi wazee wakawa wamesepa pale. Sasa mida usiku bidada anapata msosi, Dubemu ndo anarudi bwana, na anaomba afunguliwe mlango, ila bidada yuko bize na msosi wake na anamvimbia mchizi kwa kumkata jicho tu, nobody in, nenda kalale ulikokuwa. Sasa asubuhi mchizi anapiga honi hapo, bidada akafungua geti akiwa na gongo mkononi hapo. Mchizi akamfuata, njoo sogea, yaani unanifungia alafu unanishikia silaha kwenye nyumba yangu. Hii nyumba yako? Mbona mara ya mwisho kulipwa mshahara alikuja jina lako kwangu? Wakawashiana moto pale, na nje anafika Queen anaingilia kati mchezo na mwisho wanachoma ndani. Sasa baada ya mechi kali kupigwa hapo, bidada ni anamsifia tu mwamba, show yake ilikuwa kali sana. Wameenda raundi 2 za nguvu, ila bidada anadai bado anataka waendelee tena, ila mchizi anadai amechoka, wataenjoy siku nyingine, amwache apumzike. Ila Queen akafosi pale na mechi ikawa imepigwa. Sasa baada ya muda Queen anaonekana anavaa nguo zake na akamwaga mchizi, akampanga kuwa atamkumbuka sana, ila mchizi anaonekana amelala tu, hajui kinachoendelea. Sasa Meli kwenye harakati zake akaingia ndani na mwisho akagundua kuwa muda umeenda sana na hajamuona kivuruge wake. Mwisho akachuma hadi chumbani kwa mchizi, akamuita pale Dubemu, Dubemu, lakini wapi, mchizi amekata moto. Akapiga simu kwa mzee wake na mwisho akaletwa daktari kumwangalia. Akampanga Meli kuwa mchizi amechoka sana, hivyo anatakiwa apumzike na apate chakula ale kwanza. Basi Meli akapika msosi na akampelekea mchizi ale chakula, akawa anamlisha pale msosi. Sasa leo Meli anaosha zake gari, mchizi akatokea pale na akamshukuru bidada kwa kila alichomfanyia, ila bidada akampanga ni jukumu lake, kwani mzee wake alimwambia hakikisha anakuwa salama. Na bidada akampanga mchizi kuwa sio vizuri kunywa pombe asubuhi kama hii. Mchizi akampa chupa ya bia bidada na akaingia ndani. Sasa baadaye Meli amepoa hapa, Dubemu akavimba akampa bidada msosi ale, ila bidada akawa anashangaa kama mchizi anajua kupika. Mwamba akampanga aende ndani, basi akamuonesha ushahidi kwa yeye ndo kapika kile chakula. Sasa kidogo honi ikapigwa pale na mchizi anainama chini, anampanga bidada kwa huyo ni Queen, usimfungulie geti. Kwa nini? Si ni mpenzi wako? Unajua nini? Huyu ndo sababu ya mimi kuzimia jana. Si unataka nisipate matatizo? Basi usimfungulie geti. Basi baadaye mchizi anatoka zake matembezi, akawa amemshukuru Meli kwa kumuokoa kwa Queen muda ule. Meli akampanga, ila hujaniambia shida ni nini kati yenu. Nilijua wewe ni mtu mzima na uko smart sana, utakuwa umegundua kitu. Ah, najua kilichokukuta. Ulizima kwenye jambo. Akawa anamcheka mchizi, ila mwamba akasepa. Bidada anacheka tu pale. Kwa hiyo katikati ya jambo mchizi alikata moto bana. Hivi hawa vijana wadogo wadogo wanapenda kufanya vitu kuliko uwezo wao. Baadaye bidada akamfuata mchizi ndani, ila mwamba akampanga kuwa amemwambia kitu chake serious, alafu yeye anamcheka, sio sawa. Ila bidada akampanga kwa watu mcheka tena amsamehe. Mchizi akamwambia akapike chakula wale, alafu waangalie movie pamoja. Wakiwa wanapata msosi huko stories hapa na pale zinaendelea, bidada akampanga mchizi kwa yeye ni yatima, wazazi wake wote wamefariki. Sasa mchizi akawa amepokea simu, anatakiwa kuvimba kwenye pati ya washikaji zake, ila bidada akamkazia kwa aende kokote pale asije akamsababishia matatizo, anaweza akafanya vurugu huko. Ila mchizi akampanga kuwa ataenda wote huko, lakini sijakubali kwenda, ila hata nikienda sina nguo za kuvaa. Mchizi akampanga atagharamia kila kitu, ale chakula wasepe. Mchizi amepoa hapa, Meli anatokea ndani amependeza kinoma yani. Mchizi haamini anachokiona mbele yake, anamshangaa tu bidada. Kwa hiyo nani anafungua geti leo? Basi mchizi leo akafungua geti wakasepa. Baada ya muda wamerudi na wanapiga stori za kwenye pati, namna walivyokuwa na dance, na mwisho mchizi akataka kupata juisi ya limao, ila Meli akastuka akadai anataka kwenda kubadilisha nguo na afanye mpango wa kulala. Sasa mchizi akawa amebadilika sasa. Sasa hivi anafanya usafi nyumbani na mambo kama hayo. Amekuwa mtu poa sana, sio yule wa mwanzo kabisa. Baadaye akamfuata Meli na akampanga kuwa anampenda sana. Wakataka kukisi ila wakafumwa pale. Sasa kesi ikawa inasomwa ndani pale kama kawaida. Mzee akawa anamlaumu Meli kuwa amempa zizi alichunge, ila yeye ameamua kula mifugo. Ila mzee akampanga hata umfukuza kwa kuwa anajua tabia za kijana wake, atakuwa amemshawishi akazama kwenye mtego wake. Akampanga isije ikajirudia tena, atamfukuza kazi.
Ila mchizi akadai yule ni binadamu pia, ila bi mkubwa akaingilia kati kwa asimjibishe baba yake. Sasa leo Queen akaja mtaani kwa mchizi anajibebisha pale, ila Dubemu akampanga kuwa muhitaji tena. Kilichotokea kati yao asahau kabisa, ila bidada akampanga kuwalinda raundi 4 za nguvu. Bidada alifika Kilimanjaro, alafu ngoma ishie njiani tu, haiwezekani. Mchizi kwa akampanga kwa yeye alilazimisha, ndio maana wakaenda zile raundi 4 na kuwa na mpenzi mwingine. Basi bidada akasepa na akampanga mchizi kuwa itamkosti baba yake ili analolifanya. Bidada akasepa, akakutana na mkubwa akampanga kuwa yeye anamtoka, mchizi hamtaki tena. Sasa mzee alipopata taarifa aliwaka sana na akampanga kuwa amemkosti sana. Alikuwa anapata dili kubwa kwenye maisha yake kutoka kwa babake na Queen, ila yeye ameharibu dili kwa upuuzi wake. Mzee akampanga kila kitu ni biashara, mapenzi ni biashara, kila kitu hapa duniani ni biashara. Mchizi akaomba msamaha, ila mzee hakuelewa na mwisho akamfukuza Mary huku anamtupia maneno makali kwa yeye ni maskini, na alimshawishi kijana wake mwisho wa siku aje aokote pale, alafu ni age go kuliko kijana wake, ila baba amenizidi mwaka mmoja tu. Mary akawa amefukuzwa kazi rasmi pale. Sasa mawazo kwa watu wote wawili yakatawala kati yao, kila mmoja anawaza sana kuhusu mwenzake. Sasa nyumbani mchizi akawa amebadilika, hataki chakula wala hataki kusikia lolote lile kutoka kwa wazee wake. Queen akaja pale anadai ameambiwa na mzee kuwa Dubemu hayuko sawa. Basi akavimba chumbani na akampanga kwa amekuja kumtuliza kidogo. Ila mchizi akampanga kwa kilichotokea kati yao ilikuwa ni mistake tu na si vinginevyo, hampendi na ana mpenzi wake ambaye ni Mary. Queen aliumia sana, mwisho akasepa. Sasa baadaye tunamuona Queen anamfuatilia Mary kwa nyuma, kisha Mary anaonekana anapokelewa na mchizi alafu anachoma ndani. Queen akavuta waya kwa mchizi, hivi unanikataa mimi kwa ajili ya mwanamke ambaye hujui chochote kumhusu yeye, ana mwanaume mwingine, na kutumia location uje ujionie mwenyewe. Basi mchizi akafika pale na anamkuta bidada anatoka ndani akiwa na mchizi, ila akampanga kwa yule ni ex wake na hakuna chochote kati yao. Na mchizi akampanga kweli ni ex wake. Alikuja pale kuomba msamaha ila hajafanikiwa. Akamwomba mchizi amtunze sana Mary, alafu akasepa. Mchizi akawa amezama ndani na pisi yake. Sasa baadaye kidogo tunaona wapo home, ila bado mzee anakaza kwa anahitaji kumuona Mary pale kwake, na akamtimua sepe kwake, na mzee akampanga Dubemu akiondoka kwake basi sio mtoto wake tena. Sasa mchizi akawa anamrukia hewani Mary, ila simu haiokotwi, anaitazama tu. Sasa leo bi mkubwa amegonga sana mlango, ila mchizi afungui. Mzee akampanga kuwa atatoka tu humo ndani muda ukifika. Basi baada ya muda wakavimba pale kufungua mlango na wakamkuta mchizi amekata moto kitandani pale. Wakavurugwa na akaletwa daktari amwangalie anasumbuliwa na tatizo gani. Basi baada ya muda mzee akawa anampanga mchizi akiwa amelala. Kwa yeye alizaliwa maskini na alipambana sana kuhakikisha kuwa maisha yake yanakuwa mazuri sana na utajiri wake ubaki miaka zaidi ya 50 kwa vizazi na vizazi, ila akamuomba msamaha mwanawe kwa kila alichomfanyia. Mwisho akawa amesepa. Sasa leo tunaonyeshwa Mary yuko zake misele na anakutana na mzee hapa, akawa anashangaa tu. Mwisho akavimba nyumbani na mzee akampanga kuwa Dubemu amegoma kula tangu alipoondoka nyumbani, hali yake si nzuri kwa sasa. Akamuomba msamaha kwa kutokuwa fair kwake na mwisho akasepa naye hadi mtaani kwake. Sasa mzee alipofika pale akaita Dubemu, Dubemu, kimya. Mwisho Mary akamuita mchizi na mchizi akaruka kama Spider-Man hivi hadi kwa bidada. Haamini anachokiona mbele yake mchizi. Na wanakumbatiana pale na hakuna tena kikwazo juu ya penzi lao. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo huu mkali wa kuitwa The Love I See. Hadi kufikia hapo sina la ziada, na imani umeenjoy na kipo ulichojifunza. Niandikie hapo kwenye comment. Na kuomba wewe mdau wa Kusini Icon, kama bado hujasubscribe basi fanya kusubscribe ili familia yetu iendelee kukua. Shout out sana kwa wanangu wa Burundi, shout out kwa wanangu wa Kongo, Mozambiki na Tanzania, kwani nyinyi ndo ambao mnanipa kiburi cha kuendelea kuleta mizigo mikali. Na mimi ndugu yako Majesi Junior, kwa sasa sina la ziada. Hadi wakati mwingine, chao.